Naam, hapa tumekutana na ndugu yetu Amani. Huyu ni mtu ambaye yupo kwenye media. Kitambo kile tulikuwa tunamuona Clouds, lakini sasa hivi unfortunately amehama, yuko upande wa pili, namaanisha EFM. Tunapomzungumzia DJ Steve B, kuna mengi sana yamezungumzwa kwa Steve B. Lakini we kama mtu ambaye yupo kwenye hii tasnia, kwanza tuzungumzie Bongo Flava. Ni kweli ukizungumzia Bongo Flava utaacha jina la Steve B?
Huwezi kuacha jina la Steve B. Mimi wakati nafanya kazi Clouds sikufanya kazi na Steve B kwa maana ya kwamba hakuwa active sana pale ndani, lakini mara kadhaa amekuwa akija pale. Kuna programs ambazo tunafanyika labda kipindi cha Fiesta na nini, alikuwa anakuja pale kualikwa XXL na vipindi vingine, na nilipata fursa mimi ya kuwa nafahamiana naye nje ya hapo Clouds kwa sababu ya tasnia. Lakini sasa kuja kwenye swala lako, kwa vile ambavyo mimi nilikuwa nafahamu, unajua ndio mgeni umefika Clouds, ukipiga story na mabrother labda kina Adam Mchomvu, kina B12 watakueleza kuhusu Steve B na watu wengine. Kwa hiyo Steve B kama ambavyo jina mashuhuri hapo linakuja la skills, alikuwa ni mtu mwenye skills, na kwa kuhadithiwa nimeweza kufahamu kwamba yes, huyu ni mtu ambaye anaweza kuwa na mchango mkubwa, alifanya vizuri kwenye tasnia. Kwa hiyo lakini pia na mimi nimewahi kumsikia akiwa anapiga muziki, lakini pia nimemsikia Steve B kwa mimi nafahamu kwamba huko nyuma kulikuwa kuna competition hapa mjini ya watu walikuwa wanaitwa Nyuki DJs au kina Steve B na kwa Fujo mwajiri wangu wa sasa Bwana Majizo na watu wengine. Kwa hiyo kupitia yeye maneno yake anaweza kukuambia kwamba Steve B alikuwa ni mshindani, ulikuwa watu ambao wana competition kubwa hapa mjini, lakini na yeye anamsimulia yeye Steve B kama mtu ambaye kweli skills zake zimeweza kuonekana na kuipa thamani sana hiyo kada ya UDJ kwenye industry yetu. So yeah, industry imepoteza. Yeah.
Okay, DJ Steve B ni mtu ambaye alikuwa role model wa watu wengi. Watu ambao walikuwa wanamwangalia, wanamsikiliza ni wengi, na of course tayari wameingia kwenye mainstream na ni DJs sasa hivi. Kwa DJ ambaye hamjui Steve B, sasa hivi amemjua na anaona sifa zake, watu wanavyozungumza. Kitu gani kikubwa, the key ambayo unaweza ukamshauri DJ wa sasa hivi akifanye kitamfanya aache legacy kama DJ Steve B?
Cha kwanza ni skills, kama tunavyozungumzia skills kwamba ukisema skills maanake ni kitu ambacho kinaweza kukutofautisha na watu wengine. Sasa hivi kwenye industry kuna ma DJ kibao, kwenye clubs, kwenye pubs, kwenye media na kila mahali, au sio? Lakini unaona ukitaja skills kwa maana ule uwezo ambao alikuwa anaongeza, au ma DJ wanaweza kaelewa vizuri zaidi namna anavyogusa visahani na vitu kama hivyo, inaweza kukutofautisha vizuri sana. Lakini pia huyo DJ Steve B, mimi nakwambia kama kipindi hicho kwamba mimi hakuwa active Clouds ndani wakati mimi nafanya kazi, lakini alikuwa akija you can feel kwamba huyu jamaa amejibrand, yani amekuja kweli mtu mwenye skills zake, anavyoappear, anavyozungumza nini, you can see hii ni brand. Kwa hiyo nadhani ili mtu aweze kutengeneza legacy kama ulivyosema kwenye industry hii ambayo ina ma DJ wengi, lazima awe na skills za kutosha kama Steve, lakini pia awe anaweza kujibrand, tuone kwamba huyu hapa ni DJ, yani anaweza akasimama akapiga shughuli yoyote ile na tukamlipa mkwanja wa kutosha. Yeah, that it.
Oh yeah, asante sana Amani. Hizo ni baadhi ya sifa za DJ Skillz ama DJ Steven, au unaweza kumuita Steven Mdoe. Huyu ni mtu ambaye ameondoka kwenye industry lakini legacy yake bado ipo. Tuko hapa Leaders Club, usiondoke.